Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma.
Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, we are heading to the wrong direction, my people. So, if you can remember very well, in 2024, wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa, ma MPs, ma senators waliweza kusema that ati yo Rigathi Gachagua he is a tribal leader. Na kutoka hiyo wakati hadi saa hii wanaanzanga wakisema, wanashidanga wakisema ati yo Rigathi Gachagua he is tribal, mara anajipenda, alikuwa anataka hizi shares, my people, lakini hii yote ilikuwa uongo because yesterday Junet Mohamed aliweza kureveal that Rigathi Gachagua walilipwa, the MPs pia ma senators waliweza kulipwa in order to impeach Rigathi Gachagua, my people. Junet Mohamed alikuwa anasema hivi in order aweze pale kukosanisha Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna after amesikia Rigathi Gachagua that he will back up Edwin Sifuna in 2027, my people. Before we continue, let's check this video in order muangalia watu wa Ruto vile wanakuanga ni kama ni wajinga because wa Kenya, hizi ni vitu gani anakuja kuongea hapa hivi kwa social media? Anadhani anatengeneza mambo ati yo Rigathi Gachagua na Sifuna watakosana, my people, lakini saa hii anaendelea tu kukampenia for Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Watu wengi wana gain sympathy. Kama unakumbuka vizuri in 2024 hatukuwa tunaamini that Rigathi Gachagua he is a tribal ama alikuwa na makosa, my people, lakini wao walitufanya tuweze kuamini ati yo Rigathi Gachagua he is a tribal, mara amefanya nini, my people. Before we continue, because utazama hii video.
Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vinaongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Jambo la pili.
Yeah, and so my people, if you can remember very well, Rigathi Gachagua aliweza kuita media brief akasema that ma MPs, waliweza kulipwa pale hivyo in 2024 in order waweze kumimpeach, my people. Wengine walikuwa wanatumiwa a message, wanaambiwa eti yo ukikosa kusign in, my people, Rigathi Gachagua aweze kuimpeachiwa, eti utaweza kufungwa, my people, vitu kama hizo. And that's why 2027 tutakuwa very keen kuona yule leader ambaye tutachagua, because manzee, tukijikosea hata kidogo tuchague leader ambaye ni mbaya, my people, kuliko William Samoei Ruto, ama turudishe William Samoei Ruto tena, my people, this country hatutawahi change. Na kama tunataka this change, lazima sisi kama vijana, sisi kama wazee, lazima tujitume tuende to vote a good leader na ambaye unajua vizuri akiingia pale ndani atatengeneza mambo, akiingia pale ndani atafanya hivi na hivi, my people. Before we continue, let's check this video tusikie vile Rigathi Gachagua alikuwa anasema, my people.
Kenyans have interpreted the war between the executive and both houses of parliament as a possible sign of disagreement between potential partners in high-level corruption. Do you see it that way?
Yes. In fact, all these things, all these fights you see between Parliament and the executive is about corruption. Because William Ruto has made Kenya, State House is a crime scene. Kenya is a criminal enterprise as a country. So what has happened, Von, I must tell you the truth. When William Ruto introduced money in parliament for the impeachment, he paid a lot of money. He whetted the appetite of the MPs and the senators. 10 million. So these guys want money every day.
Did you counter that offer?
Yeah?
Did you counter that offer during your impeachment?
I did not. I did not. In fact, people came to me and said, Riggy G, we like you, we love you, but we are being offered this. Can you give a counter offer? I said, no, I don't have the money. And even if I had, I don't think I believe in this. Just go ahead and do what you must do. Others came. In fact, there is an MP from the coast, a friend of mine, a great friend of mine. He came and showed me the messages William Ruto had sent him, threatening him to jail him if he doesn't sign for me. And he came and said, I have children, my brother, I am crying as I do this, but I have been forced. These are the messages. Another MP from South Rift, a good friend of mine, came and showed me the messages of threats and intimidation from William Ruto.
And so, my people, this time Mr. Excellency William Samoei Ruto, he is in a panic. Why? Kwa sababu ameona kina Edwin Sifuna, George Natembeya wameweza kwenda pale Western, wameunganisha watu wa Western wote, my people, and that's why yesterday tuliweza kumuona pale hivyo ati ameenda Busia, lakini kila wakati akienda ina rally lazima aweze kukuja na ma school bus, aweze kuemploy watu wakuje teketeke, magunzi nini, wafuasi, mafans wake lazima walipe pesa in order kuja aongeleshe watu, si kama the opposition ama si kama the leader mwananchi, my people. Kama unakumbuka vizuri, this weekend tulikuwa pale hivyo ni Bungoma na pia Trans Nzoia, na watu wengi waliweza kujitokeza kushukuru Edwin Sifuna, wengine walikuwa wanamchangia pesa, my people, na hizo pesa ni zile handouts ambazo Didmus Barasa aliweza kupatiana, lakini watu wa Bungoma wakaona that watu wa Bungoma pale hivyo Kimilili wakaona that manze Didmus Barasa, he is not supposed to be the next leader, ikabidi waweze kuchangia Edwin Sifuna kwa sababu tu tunajua Edwin Sifuna manze hana pesa za campaign, na ma UDA leaders wako hapo hivi online wanasema ati yo, huyu mwenye atajenga nyumba mzuri, ati huyu mwenye hana pesa ni yeye mnataka kuwa president sasa wa Kenya. Kwani kukuwa na pesa kuna gain nini ukikuwa president, my people? So my people, hata heri ukuwe msoto alafu ukuje usaidia wa Kenya. Hadi huyu msoto ni yeye anajua shida ya Wakenya, lakini wenye wako na pesa hawajui shida ya Wakenya. My people, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.